Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Star wa muziki kutoka kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu Camp, ambaye ni mkimbizi wa Kikongo ba. Star huyo anaendelea kufanya vizuri kwenye industry ya muziki hapa Nyarugusu na anazidi kwenda viral, na kwenye nyimbo yake ambayo mpaka sasa ina trend na kusikika kila kona, ni kwamba aliongea moja kati ya ndoto zake ambazo anatumainia one day, ambazo ni future yake, anatumainia siku moja aje kuzitimiza. Like one ni moja kati ya moja ya ndoto zake ni kufika Wasafi, na ya pili ni akasema kwamba anataka kushinda tuzo za BET, na tumeenda kuona kuwa anakwenda anatimiza moja baada ya nyingine. Leo amekwenda kuperform Wasafi, na alikwenda kusema mengi, kufunguka mengi kuhusiana na future yake na nini ambacho anakitaka pale. Yana aliongea mengi tu, na ni moja kati ya watu ambao anaongea kuwa pale aliendelea kusisitiza kuwa moja kati ya ndoto zake ambazo alisema kwamba atazitimiza ni kufika Wasafi, na amefika na ataendelea kutimiza ndoto zake. Ni kumaanisha kuwa wakae chonjo kwenye game la muziki na kwenye industry ya muziki atazidi kuwakilisha Ebembe to the world. Anaitwa Nyagomeni Pepero Kenge aka Bembe Boy. Na tukisema kuwa moja kati ya surprise ambayo alifanyiwa pale Wasafi ni kukutanishwa na Founder TZ. Alikutanishwa na Nyagomeni pale na walikuwa so happy kwa kukutana na Nyagomeni. Alisema moja kati ya surprise ambayo alimfanyia pale basi ni kumkutanisha na Dogo Founder TZ basi, na watakwenda kufanya mengi tu kwa sababu zote ni chimbuko za Kigoma. Ukiambiwa kuwa Kigoma hakutoki lele mama, ndo hii hapa kwamba Nyagomeni anakwenda kutambulisha Ebembe to the world. Hebu kaa chonjo kusikiliza mengi, na hii hapa ni Kaka Benja TV, subscribe ili mradi uwe unapata new updating kutoka Kaka Benja TV. Na ni kwamba lile vita ambalo lilikuwa linazungumzika sasa hivi sijui kama litaendelea, kwa sababu naamini kuwa kuna ule umoja, ule ushirikiano wa kwamba tunatokea maeneo fulani, basi tushikane mkono ili mradi kusukuma gurudumu kwenye ile bifu au ule msongamano wa Nyagomeni pamoja na Dick Really. Dick Meni leo Nyagomeni tayari yupo Wasafi. Ni kwamba atakwenda kufanya nini Dick ili mradi aseme kuwa lile neno lake la kusema kwamba Dick anaishi kwenye ndoto ya Nyagomeni, lile neno tunataka tulisikie. Dick Really atafanya jambo gani ili mradi kusema kuwa anaishi kwenye ndoto ya Nyagomeni, kwa sababu mpaka sasa ashapiga na H Baba, mpaka sasa amefika Wasafi. Tunasubiri tuzo ya BET, ataanza Dick Really au ataanza Nyagomeni? Ebane, weka kwenye comment section uniambie yupi ambaye ataanza kushinda tuzo ya BET ambayo namkubali wewe kama mpenzi wa mziki, kama mfuatiliaji wa sanaa, utuambie yupi ambaye ataanza kushinda tuzo ya BET, kwa sababu ni future za Nyagomeni hizo na ni future ambazo anazikimbilia nani? Dick Really. Kwa ngoma imekuwa nzito, ngoma imekuwa ni burudani, wanakuambia mziki ni burudani na ndio burudani yenyewe ambayo tunaitaka. Ni kwamba maendeleo yanazidi kuwa na Ebembe to the world, Nyagomeni anaifikisha mahali pake. Na jamaa huyu, jambo kubwa ambalo mimi nalikubali kutoka kwake ni kwamba jamaa anajikubali kiasi fulani, kwamba nazidi kufurahi na kusema kuwa ana jambo lake ambalo atanifanya na atazidi kufanya mengi. Basi inshallah Mungu amtangulie azidi kufikia malengo yake. Na Founder TZ anazidi kumwangalia brother na kumungia mkono kusema kwamba brother, njia ni ya kwako, uwanja ni wa kwako, ucheze sasa, onesha ball bane. Hii hapa ni Kaka Benja TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share Facebook, Instagram, TikTok, X, Kaka Benja TV. Mwandaji wako ni Benjamin.
Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
What the fuck?